Kukuabudu. Mungu wetu na Baba yetu, twakushukuru kwa upendo wako, umetuamsha tukiwa salama, tumekuja kukuabudu. Eliya, Mungu wangu ni Yawe, ana nguvu, anitunza, yupo kwa ajili yangu. Eliya, Mungu wangu ni Yawe, ana nguvu, anitunza, yupo kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe watoto. Asante, ninawashukuru sana kwa kuja leo darasani. Karibuni katika leo shule ya Jumapili. Tuje tujifunze na kusikia maneno ya Mungu. Na leo tutakuwa na somo zuri sana. Kwa hiyo ninaomba utulivu wenu watoto wazuri, mpate kunisikiliza na kunitazama, muelewe kile ambacho tunaenda kujifunza katika siku hii ya leo. Kabla hatujaanza somo letu, na mchezo mfupi sana nataka tucheze. Nataka mtulie, muangalie na msikilize. Karibuni muangalie watoto wazuri. Asante. Sasa mchezo wetu unachezwa hivi. Nitamtaka mtoto mmoja aje hapa, atakaa kwenye kiti, tutamfunga kitambaa, alafu tutaweka kitu ambacho yeye anatakiwa kukilinda. Tutaweka na watu wa kuiba. Wakifanikiwa kuiba au hawatafanikiwa kuiba, ndio mchezo wetu utaleta maana pale tutakapokuwa tumeuangalia. Kwa hiyo tulieni muangalie mchezo wetu. Karibu. Ndio. Haya watoto wazuri, tunamfunga kitambaa chetu kizuri asione kabisa. Tunamziba macho asione. Aha. Vizuri kabisa. Aha. Vizuri kabisa. Na tayari hapa chini nimeweka hivyo mali zake hapo. Aha. Haya. Sasa yeye ingawa nimemfunga kitambaa, anatakiwa alinde mali zake zisiibiwe hapo chini. Kwa hiyo awe makini kunisikiliza kama ni mwizi ninakuja au kama ninavizia kuiba hizo pipi zake. Akishindwa kunigundua, pipi zake zote nitaiba. Haya, tuangalie watoto wazuri. Sasa mwizi anakuja.
Mwizi alikuja eh? Mwizi!
Hey, nimeiba, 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 nimeiba. Ah, nimefanikiwa kuiba. Pipi zako zimeibiwa, nimeiba. Asante sana, nashukuru. Asante. Haya. Sasa watoto wazuri, naona wote tumeangalia mchezo vizuri, jinsi yule mwizi alivyokuwa anaiba, anavizia kuiba pipi mpaka akafanikiwa akaiba. Nafikiri tumefurahia mchezo na tumeupenda. Sasa leo somo letu linahusu Mfalme Ahabu ambaye aliiba. Sasa huyu mfalme aliiba nini na alimwibia nani? Sasa kaa vizuri ukanisikilize kwenye simulizi ya leo.
Siku moja Mfalme Ahabu alitoka kuangalia maeneo ya mashamba yake katika jumba lake la kifalme. Akiwa anatazama, akaliona shamba zuri sana la mizabibu. Akasema, lile shamba ni zuri sana, linapendeza kwa macho. Lina nani? Mfalme akaonyesha tamaa yake ya kulitamani lile shamba. Akawauliza, shamba hili ni la nani? Ni nani anamiliki shamba lile? Wakamwambia, shamba hili ni la mtu mmoja anaitwa Nabothi. Akasema, mwiteni kwangu. Nabothi akaitwa mbele za mfalme. Naam mfalme, nimesikia umeniita. Ndiyo, shamba hile ni la kwangu mfalme, ni urithi wangu niliopewa na baba zangu. Mfalme akamwambia Nabothi kwa hasira, mimi ninalitaka shamba hili na nitakulipa fedha nyingi, na ikibidi nitakupa eneo lingine zuri upate kulima. Niachie shamba hili nilime mboga mboga. Umenisikia? Naboth akamwambia mfalme, mfalme, shamba hili nimepewa na baba zangu, ni urithi wangu, nawezaje kukupa mfalme? Yawezekanaje kuugawa urithi niliopewa kwa mtu mwingine? Utanisamehe mfalme wangu, siwezi kukupa shamba hili, tafadhali, tafadhali, siwezi kukupa. Kwa hasira mfalme akamwambia Naboth, wawezaje kuninyima mimi shamba hili? Hujue kwamba mimi ni mfalme? Umenikasirisha sana, umenidhalilisha sana. Ondoka, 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 sitaki kukuona, ondoka. Mfalme kwa hasira akaondoka zake, akarudi ndani akiwa moyo wake umesinyaa kwa huzuni. Anawezaje kuninyima mimi shamba hili? Mfalme akaingia ndani kwake kwa huzuni na hasira. Mfalme akaenda ndani kwake kwa hasira, akakaa kwa huzuni, anawaza, inawezekanaje mtu huyu kuninyima shamba hili? Akageukia ukutani, wala alipoitwa wakati wa chakula hakutaka kwenda. Mawazo na hasira, hakutaka kuongea na mtu. Hapo mke wake Yezebeli akaja na kumkuta mume wake akiwa na hasira na huzuni nyingi. Yezebeli akamuuliza, mfalme, mume wangu, una shida gani? Mbona umekataa hata kula chakula? Ni nini kinakusumbua moyoni? Naomba unieleze mfalme wangu. Mfalme akamwambia Yezebeli, mke wangu, ninawezaje kula chakula ikiwa mwananchi wangu kaninyima kulipa shamba? Nabothi ameninyima shamba lake akidai ni shamba la urithi. Nimekasirika sana, imenihuzunisha sana, nimeumia sana moyoni, sitaki hata kula. Yezebeli akamwambia mfalme, mfalme wangu, hilo tu ndio linakusumbua, ushindwe hata kula chakula ukafurahi, kwa nini? Akamwambia mfalme, mimi ninakuomba inuka ule chakula chako furahi. Mimi mke wako Yezebeli nitakupatia shamba la Nabothi, niamini. Amka mfalme wangu, furahi. Mfalme akaamka kwa furaha. Yezebeli akaandaa waraka wa uongo, akawapa wazee wa mji, akawaambia, nendeni mkatangaze kwa watu, mwambie, jamani, huyu mtu anayeitwa Nabothi amemtukana Mungu wetu na amemtukana mfalme, hivyo anastahili kushtakiwa na ikiwezekana auliwe. Ule waraka, ile barua ikaenda kwa wale watu wa mji aliokuwa naishi Naboth. Waraka ulipofika, wale watu wakapiga la mgambo. Jamani, jamani, waraka kutoka kwa mfalme unasema Nabothi amelitukana jina la Mungu wetu na la mfalme wetu, hivyo anastahili kushtakiwa. Watu wakamkamata Nabothi, wakamweka kwenye baraza. Wakatokea mashahidi wa uongo wawili, wakasema ni kweli kabisa, ni kweli, tulimsikia kwa masikio yetu na kumuona kwa macho yetu Nabothi akilitukana jina la Mungu na la mfalme wetu. Ni aibu. Umati ule ukakasirika, watu waliojaa pale wakawa na hasira, wakaokota mawe, wakamtoa Nabothi nje, wakaanza kumpiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe mpaka Nabothi akafa. Hakufanya kosa, walimsingizia masikini. Habari zikafika kwa Yezebeli, akamwambia mfalme, sasa unaweza kwenda kwenye shamba lile, maana Nabothi amekwisha kufa. Mfalme kwa furaha akaondoka kwenda kwenye shamba la Nabothi. Mfalme akatoka kwa furaha, sasa anakwenda kwenye shamba la Nabothi. Ndiyo. Mfalme akatoka kuelekea kwenye shamba la Nabothi baada ya kupewa taarifa kwamba Nabothi ameuawa. Akiwa njiani karibu kabisa na shamba, mfalme anakutana na mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya akamwambia mfalme, mfalme wangu, umekubali kushiriki kwenye dhambi ya kumuua Nabothi kwa ajili ya shamba lake? Mbona umeshindwa kuizuia tamaa yako ukashirikiana na mke wako kutoa uhai wa mtu asiye na hatia? Akamwambia, dhambi hii Mungu atakuadhibu. Na Mungu anasema jinsi ile ulivyoona mbwa wakilamba damu ya Nabothi pale alipopigwa mawe, ndivyo ambavyo mbwa watalamba damu yako na mkewe katika eneo lile lile walilomuua Nabothi. Baada ya kusema maneno haya, Eliya akaondoka mbele za mfalme. Mfalme aliposikia maneno yale ya mtumishi wa Mungu Eliya, akachomwa moyoni, akajisikia vibaya, akavua mavazi yake ya kifalme, akatupa, akapiga magoti, akasema, Mungu nisamee mimi, nimekosa, nimemuua mtu asiye na hatia. Oh Mungu nisamee, Baba wa mbinguni, ninakusihi unisamee, nimekosa mimi Baba, nimekosa, nimekosa. Akalia, akagaragara chini, akalia mfalme akasema, Mungu wangu unisamee, unisamee mimi, nimekosa, nimekosa mbele zako, unisamee kwa ajili ya damu ya huyu Nabothi ambaye hakuwa na hatia. Mungu akasikia maombi na toba ya mfalme Ahabu. Mungu akamwambia Eliya, mwambie mfalme nimemsamehe, wala laana na adhabu niliyopanga juu yake haitamkuta tena, kwa sababu amejutia makosa yake na kutubu mbele zangu, na mimi Mungu wa huruma nimemsamehe. Mfalme akarudi nyumbani kwake kwa amani na Mungu amemsamehe. Haya watoto wazuri, nafikiri kila mmoja amesikiliza vizuri sana simulizi yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Sasa umefika wakati wa maswali. Mwambie mwenzako sasa ni wakati wa maswali. Haya, nataka nianze na swali la kwanza. Nani anaweza akaniambia mfalme Ahabu alitamani nini? Ehe. Nani anaweza akajibu? Mfalme alitamani nini? Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Mfalme Ahabu alitamani shamba la Nabothi. Na nani anaweza akaniambia mfalme alimwambia nini Nabothi? Nani anaweza akasema?
Aha. Alimwambia hivyo, akamwambia Nabothi, nimelipenda shamba lako, natamani unipe, nikupe shamba lingine au nikupe fedha. Vizuri kabisa. Lakini nani anaweza akatuambia Nabothi alimjibu nini mfalme? Nani alimjibu nini mfalme? Ehe. Ndio, Nabothi akasema, mfalme, ni kweli unalipenda shamba langu, lakini hili ni shamba langu la urithi, nilipewa na baba zangu, siwezi kukupa. Oh, mfalme alifurahia au alimjibu nini Nabothi? Nani anaweza akaniambia? Ehe. Ah, kabisa. Mfalme akahuzunika, akakasirika, akarudi nyumbani kwake akiwa mnyonge, ana mawazo. Akafika akalala, hata kula hakutaka. Nani anaweza akaniambia kwa hasira ya mfalme akakataa kula, mke wake alimwambia nini? Alimuuliza nini? Ehe, niambie. Sawa sawa. Mke wake akamuuliza mfalme, kwa nini sura imekunja? Kwa nini una huzuni? Kwa nini umekataa kula? Mfalme akasema, jamani, Nabothi ameninyima shamba nililolipenda kufanya bustani. Mke wake alimwambia nini mfalme? Ehe, niambie pale. Sema kwa sauti. Yezebeli akamwambia, mfalme, kwa nini huzunike? Njoo ule chakula chako, mimi mke wako nitakupa shamba la Nabothi. Mimi nitakupa shamba la Nabothi. Mfalme akainuka, akakaa mezani, akala, akashiba. Nani anaweza akaniambia Yezebeli alifanya nini kulipata shamba la Nabothi? Nani alielewa niambie? Ehe. Sema vizuri. Sawa kabisa. Yezebeli akaandaa waraka wa uongo ya kwamba Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Wakamtoa Nabothi nje, wakampiga mawe mpaka akafa. Nini kilitokea? Ama Mungu alimtuma nani kwa mfalme baada ya Nabothi kuuliwa? Nani anaweza kaniambia? Ehe. Mungu akamtuma mtumishi wake Eliya, akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, umefanya kosa kubwa, umemuua mtu asiye na hatia kwa kutamani mali yake. Kama ulivyoona damu yake imelambwa na mbwa, na wewe damu yako italambwa vivyo hivyo pale pale kwenye shamba lake. Oh, nani anaweza akaniambia mfalme alifanya nini baada ya kusikia maneno ya Eliya? Nani anaweza akasema? Nani alisikia vizuri? Ehe, mtoto? Wow, vizuri kabisa. Mfalme akahuzunika, akapasua mavazi yake, akajipaka majivu, akavaa magunia, akalia, akaomba Mungu nisamehe, akalia mbele za Mungu. Mungu akayaona machozi ya mfalme hapo, akagairi hasira yake, akamsamehe kwa kosa alilofanya. Kwa hiyo vizuri kabisa watoto, mmejibu maswali vizuri. Nashukuru kwa sababu mmelielewa somo vizuri. Nataka kila mmoja ajue sasa, kumbe ni dhambi na ni makosa kutamani mali ya mtu mwingine. Ni kosa na ni dhambi kutamani mali ya mtu mwingine. Tumeona watu wazuri vizuri sana kwa kujibu maswali haya. Sasa nataka tujenge tafakari fupi juu ya somo letu la leo. Na tafakari hii nitawasimulieni hadithi fupi sana nzuri. Palikuwa na marafiki wawili. Hawa marafiki walikuwa wanasoma shule moja na darasa moja.
Noeli yeye maisha ya kwao yalikuwa ni mazuri, hawana shida. Amenunuliwa begi zuri la shule na viatu. Lakini alipokuwa shuleni akamwona John akiwa na kigari chake kizuri kidogo cha kuchezea. Oh, Noeli akapenda kile kigari cha John, akakitamani sana. Na alipotaka kumuomba John, John hakutaka kumpa kigari chake. Noeli akasema sitakubali. Akalichana begi lake kwa makusudi. Alafu akaanza kulia, oh, jamani John amenichania begi langu. Akaenda kwa mwalimu akamwambia mwalimu, John amenichania begi langu zuri. Akamchukua na rafiki yake mwingine akamwambia, ukanisaidia useme uongo, useme kweli alichana. Na yule akasema kweli mwalimu, John nilimwona anachana begi la Noeli. Mwalimu akasema, kwa hiyo kama umechana begi la mwenzio, basi tutachukua ile gari lako tumpe Noeli kwa sababu umeharibu begi lake. Mwalimu akashindwa kujua kwamba ni uongo, akachukua gari la John akampa Noeli. Oh jamani, Noeli alifanya kitu kizuri? Hakufanya kitu kizuri, kwa sababu alituma uongo ili kupata mali sio ya kwake, ya rafiki yake. Na hii ni dhambi. Mwambie mwenzako mtu mzuri kwamba hii ni dhambi. Sasa nataka tujifunze mstari wa moyo unaoendana na somo letu. Mstari wetu wa moyo unasema usitamani mali ya jirani yako. Hebu tuseme wote kwa pamoja. Vizuri kabisa. Usitamani mali ya jirani yako. Sasa kusoma mstari huu tutasema kwa vipande vipande. Nitawachagua upande huu nitasema, na upande huu pia tutasema. Tuone wangapi wameshika mstari vizuri. Sasa nataka tuseme kwa pamoja. Mimi nitasema mstari wa moyo na maneno yake, alafu wote tutarudia kwa pamoja. Haya watoto wazuri, mstari wetu wa moyo leo unatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 17. Nao unasema usitamani mali ya jirani yako wala chochote alicho nacho. Haya, tuseme kwa pamoja. Kutoka sura ya 20 mstari wa 17, nao unasema usitamani mali ya jirani yako wala chochote alicho nacho. Turudie tena kwa nguvu. Kutoka sura ya 20 mstari wa 17, nao unasema usitamani mali ya jirani yako wala chochote alicho nacho. Vizuri kabisa, watoto wazuri. Asanteni watoto wazuri kwa kunisikiliza. Sasa nataka nikawafundishe wimbo mzuri sana unaofanana na mstari wa moyo ambao tumeusema. Haya watoto wazuri, sasa tutaenda kujifunza wimbo wetu huo kwa ajili ya mstari wetu wa moyo. Utanisikiliza, nitaimba, alafu tutarudia wote kwa pamoja. Sawa sawa, eh? Haya, nisikize vizuri. Wimbo unaimba hivi: usitamani, usitamani mali ya jirani yako, wala chochote, wala chochote alicho nacho. Twende turudie wote kwa pamoja. Moja, mbili, tatu, twende. Usitamani, usitamani mali ya jirani yako. Twende. Wala chochote, wala chochote alicho nacho. Mara mwisho twende. Usitamani, usitamani mali ya jirani yako. Twende. Wala chochote, wala chochote alicho nacho. Vizuri kabisa. Asante watoto wazuri. Hapa tumefikia mwisho sasa wa somo letu. Tumejifunza maneno ya Mungu vizuri ambayo linahusu somo letu linahusu shamba la mizabibu la Naboth, ambapo sasa hiyo inatoka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 yote.
Na mstari wetu wa kujifunza ama mstari wetu wa moyo unatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 17. Asanteni watoto wazuri kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako, ndiwe Mungu peke yako. Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu, wewe ndiwe mfanya miujiza, ndiwe Mungu peke yako, ndiwe Mungu peke yako. Mungu wetu twakushukuru, umekuwa nasi katika ibada. Tunaomba uende nasi, utubariki katika yote. Mungu wetu twakushukuru, umekuwa nasi katika ibada. Tunaomba uende nasi, utubariki katika yote.